What happened?
Nilikuja Thursdays mbili hapa. Ya kwanza nilikuja tukaombewa, lakini hiyo siku yenye ilifuata siku 3 sikulala kwa nyumba, nilikuwa nataka kujiua. Sikuwa nataka, lakini sasa nikaambia Mungu kama ni nataka tu. Sasa Sunday vile iliisha hivi ndo Monday nikakuwa sawa. Thursday mzazi wangu akaniambia tukuje maombi. Sikuwa nataka, lakini sasa kuja kumjua, sasa nijue Mungu. Sasa vile nilikuja hapa, vile ukaita watu hapa mbele, wa mama na wanaume hapa hivyo, tukaomba, alafu tena nikaambia Mungu, Mungu mimi Alafu sasa usiku naanza kufanya signs za shetani na shangaa ni nini, kumbe ni kama ni yeye sasa ndo alikuwa
Ukaamka ukiwa mwingine. Oh, usiku ukiwa umelala unaona unafanya vituko. Sign fulani.
Signs fulani ni kama naita mashetani kwa maisha yangu ama kwa hii
Unawaona ndio marafiki zako. Sasa umelala vizuri.
Kutoka hiyo siku nimekuwa tu na amani, nika di sioti usiku nilikuwa na
Nikienda Shimo la Tewa nilikuwa nalia, naomba Mungu hiyo gari ianguke nikufe tu peke yangu, kwa sababu hizo siku zote nimekuwa huko sikuona mtu akuniangalia, brother ama sister ama cousin ama uncle, miaka yote hiyo. So I was so tired, nilikuwa nimechoka. Naambia Mungu, naomba hii gari ianguke nikufe tu, ikufe na usiwe mtu mwingine. That was the last now sentence. Niko na maalama huko. Shetani anabadilisha maisha ya mtu. Anaweza ingia katika spiritual world, aangalie ule mtoto mzuri, amtolee yale mazuri, ampatie yale mabaya. Huu mwili inatawalwa na spirit. Kama spirit ikishachukuliwa, hiyo roho ikishachukuliwa, the body will follow instruction from the spirit. Look at this miracle number one. The body, mwili inategemea ni nani yuko kwa roho. When you come before God, ask spiritual change. Ask Father, my Redeemer. Bwana nipe tu karoho hata ni kadogo tu, niende nako wiki hii, mwezi huu wa sita tu. Hata msimuombe Mungu pesa. Roho wa Mungu ako na mashamba. Mungu ndiye mwenye ng'ombe, ndiye mwenye mashamba, ndiye mwenye mito na maji. Hawezi kuja kwako aje bila maji. Hawezi Yesu kuja kwako aje bila samaki. Hawezi kuja kwako ukae na madeni. Simoni Petro, Yesu akamwambia, enda ukatupe ndoano utoe samaki wa kwanza, ulipe deni yako na ulipe hiyo ingine. Look at this now.
Na pia nilikuwa kwa lesbianism na pia kwa niko na shida ya masturbation na spiritual husbands.
Uko na shida ya
Spiritual husbands. Niliingia kwa group ya lesbianism nikiwa mdogo.
Uliingia lesbianism ukiwa mdogo? How many years?
Nikiwa hapo pre-unit hapo 5 years hapo.
Mnaingiaje?
Mimi niliingishwa cousins wangu.
Anakuingizaje?
Walikuwa wana watch pornography. Sasa mimi nikaingia kwa masturbation. Vile masturbation ilikuja, nikaanza kuchukia wanaume, nikaanza kupenda wasichana. Nikaanza kulala na rafiki zangu wasichana. Mpaka high school, mpaka sasa.
Just a minute. Ukaanza kushika wanaume.
Nikakataa wanaume.
Ukakataa. Ukataka wanawake.
Wasichana. Na nilikuwa nalala na rafiki yangu, best friend wangu msichana.
Lesbian. Na wasichana wale na mnafanya masturbation. How many years?
Kutoka 5 years mpaka vile nimekuwa hivi sasa.
Imesumbua watu wengi huko. Unaigiza watu wangapi sasa wewe?
Mimi siingishi watu, lakini najua nikifikiria tuseme msichana mmoja, tuseme rafiki yangu, na ni masturbate na yeye, Najua nitamaliza nguvu hivyo na atakuwa hivyo.
Sijakuelewa. Umasturbate na yeye ni kwamba ako hapo?
Hapana. Nikifikiria,
Oh, ukifikiria.
Nikihisi kumasturbate huyo nifikirie msichana.
Ufikirie ni huyu sasa mnafanya naye. Touch. Kimbia haraka. Kimbia na mizigo. Kimbia. Kimbia haraka. Itana, itana. Aite, itana. Mkubwa wapi? Baharini. Ni queen wa wapi? Queen wa baharini. Wewe ndio unapeana hiyo? Ni wewe? Umepea wengi? Umepeana? Saa ngapi unapeana?
Usiku.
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 Kula moto hii kwa jina la Yesu. Uko wangapi? Hame na hiyo. Wangapi? Umeshika wapi na wapi? Nchi ngapi?
Kila mahali.
Amerika ni yenyu?
Kila mahali. Kila mahali.
Kila mahali.
Hadi Brazil. Hadi Brazil.
Haya, chukua mizigo. Haya, chukua mizigo yako. Kimbia uende na kung'oa kwa jina la Yesu. Piga duru. 2, 3. Oh, thank you, mommy. You are free. Oh, Jesus. Thank you, Lord. Sema asante Yesu. Nirejeshe maisha.
Nirejeshe maisha.
Sitaki shetani.
Sitaki shetani.
Nataka Yesu.
Nataka Yesu.
Mimi ni mtoto mdogo.
Ni mtoto.
Na watoto ni wa Yesu.
Mtoto ni wa Yesu.
Father, in the name of Jesus, I speak healing in the body, in the spirit. Upokee maisha mapya. Captive, pokea maisha mapya. Utamtumikia shetani. Wewe ni nabii. Ni mtoto wa Yesu kutoka leo. Shh. That's okay. Spiritual. Amesema akikuangalia jioni, akienda anakuimagine unaisha nguvu. Niliwaambia hii Facebook, be careful. Be careful. Facebook na TikTok. Kuna watu wanaenda wanatoa picha yako, wanaenda nayo. If you are not strong enough, avoid this Facebook. You are not preaching. You are just posting yourself there. Facebook, you invite. Facebook na TikTok ni publicity. Kama we ni pastor, ni publicity. Na if you are not strong, they will access you through that Facebook. It's a demonic. TikTok hizo ni platform ya demons. Inatumika 98% na demonic. Sasa huyu mtoto amesema alikuwa 5 years. You said class junior. Eh? Pre unit. Ni kumaanisha ni mtoto mdogo. It's a spiritual matter. Amejuaje? Hajaona mtu mwingine, walionyeshwa kwa Facebook pornography. Akaonyeshwa pornography. The picture ikaenda ndani, ikatake control. Ikatake control. Vita vyetu si vya damu na nyama. Tunapigana na maroho wale wabaya. Wakikuona unakaribia baraka, wanakupiga. Kuna mama amenipigia simu leo. Sijui kama amekuja. Alikuwa mshirika wa hapa. Nikamuuliza, ulienda wapi? Akasema mimi sijui ni nini. Hata Jumapili navaa nguo, nikitaka kutoka nasikia roho inatoka. Vita vya kiroho, shetani anakuletea confusion. Anachukua zile nzuri, anakuwekea zile zibaya. Ni kiroho. Akaniambia, ni yeye amenipigia mwenyewe. Akaniambia akipanga tu kukuja, alikuwa anakuja mkesha, alikuwa mzuri sana. Bwana yake alichukuliwa na mtu, akaja hapa tukamwombea mpaka akaenda akalete huyo mwanamke alikuwa amemchukua bwana yake.
All of a sudden akaenda. Sasa ameniambia anasikiaga kukuja Jumapili kitu kinamwambia asiende. Amevaa nguo, anabadilisha nguo kama tano. Confusion. Ulikuwa unaenda hivi kukutana na baraka, wanakubadilisha wanakwenda huku. Ulikuwa unaenda hivi kukutane na mume wako wa kukuoa, unageuka, unapelekwa huko kwa kula kula. Unaenda kwa kukula kula. Miaka inaenda. Wapi msichana huyo nimemwona? Eku, uka. Umelalaje? Kuja. Kuja mami. Bwana asifiwe. Ulikuwa hapa siku nyingine? Ulikuwa hapa another day. What happened?
Nilikuja Thursdays mbili hapa. Ya kwanza nilikuja tukaombewa, lakini hiyo siku yenye ilifuata siku tatu sikulala kwa nyumba, nilikuwa nataka kujiua. Sasa Sunday vile iliisha hivi ndo Monday nikakuwa sawa. Thursday mzazi wangu akaniambia tukuje maombi. Nikasikuwa nataka, lakini sasa nikaambia Mungu kama ni nataka tu kukuja kumjua, sasa nijue Mungu. Sasa vile nilikuja hapa, vile ukaita watu hapa mbele, wa mama na wanaume hapa hivyo, tukaomba, alafu tena nikaambia Mungu, Mungu mimi unisaidie leo, kama si leo basi heri tu nikufe juu nilikuwa nimefika mwisho, nilikuwa nimejichukia. Sasa vile tuliombewa hivyo, ndo nikaombewa, nika confess shida yenye nilikuwa nayo.
Uka confess. Sasa umelalaje?
Kutoka hiyo siku nimekuwa tu na amani kwa akili yangu.
Amani imerudi.
Hadi sioti.
Wote. Na hiyo vitu zimetoka. Sasa kuna mahali umesema kwamba ukiangalia mtu ulikuwa na muhisi, una masturbate na yeye. Yeye anaishiwa na nguvu.
Alafu mimi sasa tunachukiana na huyo mtu tena.
Mnachukiana kwa sababu ushampandia mbegu. Kwa hivyo kuna kitu wewe unajua kiroho watu hawajui.
Hiyo sasa mimi usiku vile last year niliota nikipelekwa baharini. Vile nilipelekwa baharini ilikuwa queen wa baharini mwenye ni mermaid mwenye
Chini ni samaki. Ukaona wewe uko mermaid. Ya maana hiyo kiwango ulikuwa ni kubwa.
Sasa vile alinipeleka akanionyesha dunia yao. Vile alinionyesha dunia yao.
Wana dunia yao.
Sasa vile alinionyesha dunia yao, yeye akanionyesha vile watu wana au mermaids wanalala pamoja. Alafu mimi akaniambia tena na wao, akanipeleka sasa kwa show ya bahari, ndo akaingia ndani yangu.
Pale kwa kona.
Ndo akaingia ndani yangu.
Ukaamka ukiwa mwingine.
Alafu sasa usiku naanza kufanya signs za shetani na shangaa ni nini, kumbe ni kama ni yeye sasa ndo alikuwa
Oh, usiku ukiwa umelala unaona unafanya vituko. Sign fulani.
Signs fulani ni kama naita mashetani kwa maisha yangu ama kwa hii
Unawaona ndio marafiki zako. Sasa umelala vizuri.
Kutoka hiyo siku nimekuwa tu na amani, nika sioti usiku nilikuwa na spiritual husbands, yani huyo malkia ndo alikuwa anakuja na lala na mimi, nilikuwa naota na yeye akilala kwangu.
Malkia mwanamke.
Si mwanaume, Msichana.
Akikufanyia hiyo na wewe unafanyia hawa. Sasa mpatie kashupa ya mafuta aende nako. Unajiprotect na hiyo na unaomba. Thank you very much. Ya, kuja wewe. Oh. Habari zako?